Nimefanya makubwa kuliko Komasava ya Diamond Platnumz. Ni maneno ambayo ameweza kufunguka Rayvanny Chui. Anadai kwamba ngoma zake mbili ambazo amezifanya basi ni ngoma ambazo zimeweza kwenda international zaidi, hivyo huwezi kumfananisha na nyimbo moja ya Komasava ya Diamond Platnumz ambayo ilipokelewa vizuri nayo duniani hivi, na kudai kwamba yeye sio msanii tena wa Tanzania, ni msanii wa duniani kwa kuwa ngoma zake mbili zimeenda international, hivyo huwezi kumfananisha na msanii yoyote kwa hapa Tanzania. Yani yeye yuko tofauti, usimfananishe na Alikiba, usimfananishe na Harmonize, wala usimfananishe na Diamond kwa kuwa amefanya makubwa hadi kufikia ngoma zake kuweza kwenda kimataifa zaidi na zimepokelewa vizuri. Huwezi kulinganisha na Komasava ya Diamond Platnumz. Rayvanny aliweza kuzungumza baada ya kutoa ngoma yake akiwa ameshirikiana na Harmonize inayokwenda kwa jina la Sensema, ambapo ngoma hiyo imepokelewa vizuri zaidi kwa hapa Tanzania na mipaka nje ya Tanzania, huku Komasava ya Diamond Platnumz nayo ilipokelewa vizuri zaidi huko duniani hadi kufikia Chris Brown, msanii kutokea Marekani, kuweza kucheza challenge yake ya wimbo huo, huku wadau wengi wakidai kwamba pengine Diamond Platnumz ndiyo ameweza kupata tobo la kuweza kwenda kimataifa zaidi baada ya Chris Brown kuweza kucheza challenge yake. Lakini kwa upande wake Rayvanny amekataa, anadai kwamba yeye ndio msanii wa duniani ila anatokea nje ya Tanzania, hivyo amefanya makubwa kuliko Komasava ya Diamond.